Psalms,
Ya 122
Psalms 123
tukianza mstari wa kwanza.
from verse 1.
Nafikiri hilo litakuwa ni ama ni andiko ambalo tutalisoma, ijapokuwa mengine yapo. Kuna mtu amepata hapo?
Nasoma
Zaburi ya 122 mstari wa kwanza.
122. Biblia inasema, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Rudilia tena hapo mpendwa.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Unaweza kuishia hapo tu, yatosha.
You just take it from there.
Maandiko yanasema ya kwamba nalihuzunika waliponiambia niende nyumbani mwa Bwana.
Scripture saying, I was so sorrowful when they told me to go to the house of God.
Hapana.
I was so sad. No.
Maandiko hayajasema nalihuzunika.
I was not saying I was so sad.
Maandiko yanasema nalifurahia waliponiambia niende nyumbani mwa Bwana.
The Bible says I was very glad when they told me to go in the house of God.
Na tukasema wiki jana, na si wiki jana tu, ya kwamba maabudu yanafanyika popote pale.
And we said last week that worship can be done everywhere you are.
Ama yule ambaye anayeabudu ama mwabuduo, si ndio ambavyo anamwabudu Mungu wake popote pale ali.
Or the worshiper, they worship God wherever they are.
Na kwa sababu tumetenga nafasi fulani ya sisi kuweza kukutania kwa yule ambaye aliyeamini na yule ambaye aliyeamini na mwingine ambaye aliyeamini, basi tuwe na mahali ambapo tutakuwa tunakutana.
But because we have set aside a special time, a special place to meet, for those ones who believe, those who believe, to other believers, we meet in a place
Ndiposa tunaita sasa hekalu la Bwana ama mkusanyiko kama hivi tulivyo.
that's we call it the house of God, a congregation.
Lakini kabla sisi hatujakuja hapa, kila mmoja ni mwabuduo katika sehemu alipo.
But before we come here, every one of us is a worshiper wherever they are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kila mmoja wetu ni mwabudu kila mahali alipo pale.
Every one of us, wherever you are, you are a worshiper of God. You come.
Na kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo, basi haijatosha mimi tu niwe mwabuduo nyumbani mwangu tu na mwingine nyumbani kwake tu, basi tuwe na mahali kama vile pia maandiko yanavyosema ya kwamba kama desturi ya
But because we believe in Christ, it's not enough for me to worship in the house only and others in their own houses. But we must meet in a place as for others that are doing it.
ndio sasa tunakusanyika hivi na tunaanza kuita ni kanisa, hekalu, sawa, uite vyote vile ambavyo tutaita.
That's how we meet. And we gather, we call it a church, a conference and meeting.
Lakini makusudi ya Mungu
The purpose of God,
ndiyo yanalenga sote hapa, lakini yanalenga wewe, kwa sababu wewe ndio mwabudu.
it aims everyone here, but it's aiming at you because you are the worshiper.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ama sisi sasa ndio waabudu.
But all of us are worshipers.
Na maandiko matakatifu katika Zaburi inatuambia kwamba nalifurahia mimi waliponiambia sasa twende nyumbani kwa Bwana.
In Psalms, I was glad when they told me now, let's go in the house of God.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba tunapokusanyika hivi, unapoacha vyote nyumbani, unapofika sasa mahali kama lazima uwe na furaha moyoni, kwa sababu moyo kama una furaha itaonekana nje, lakini moyo kama una furaha nje utaonekana ile furaha.
It means when you gather like this, when you leave everything at home, when you come in a place like this one, you must be delighted and happy. Because if your heart is glad, it's going to be seen outside. But if your heart is very sad, you can't see a smile out of you.
Ndiposa utaona mtu akiwa na furaha moyoni itadhihirika wapi?
As you can see, if you're happy in your heart, it's going to be seen even outside.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini kama moyo hauna furaha, hata nje utaonekana kwamba hauna furaha, kwa sababu furaha huanza wapi?
But if your heart is not happy, even outside you see very sad. Because joy starts in the heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maabudu yanaanza wapi?
Worship starts within, and afterwards it appears outside.
Baadaye sasa ndio yanaone. Maabudu hayaanzi nje.
Worship doesn't start outside.
Moyo.
It starts in the heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo unapokuja nyumbani mwa Bwana na kama huna furaha,
So you come in the house of God, even if you're not happy,
watu wataona tu kwamba huyu hata hayuko pamoja.
people are going to see, this guy, things not working on. He is not with us.
Ndio ni ile kiwiliwili ama mwili uko pamoja ama hali ya nje uko pamoja, lakini ndani hayuko pamoja, kwa sababu ndani hakuna kitu ambacho kinataka kumaanisha nje.
The flesh is here, the body is here, but the heart is not here. Because within that there's nothing showing outside in the present.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
I was glad they told me to go in the house of God.
Neno letu ambalo tutaendelea kuongeza kwa ajili ya maabudu
We continue talking about worship.
ni sifa ama tabia Za yule mwabudu.
Our topic for today is praise. Or qualities of the worshiper.
Tabia yangu sasa mimi ambaye ninamwabudu Mungu, ama sifa zangu mimi ambaye ninayemwabudu Mungu.
Qualities of the worshiper. The qualities of a worshiper.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuko pamoja?
Are we together?
Wangapi ni waabudu?
How many of us are worshippers here?
Wangapi ni waabudu?
How many of us are worshippers here?
Wengine hawako waabudu.
Others I don't know they're worshippers.
Wengine hawako waabudu.
Some are not worshippers.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani.
I was glad when they told me to go to the house of God.
Tujitahidi sana, ama ujitahidi sana unapoazimia kwenda nyumbani mwa Bwana,
Let's try our best. Try your best. When you go in the house of God, come happy.
uje na furaha, kwa sababu ile furaha ile ndio itafanya wewe uonekane umemwabudu Mungu katika roho na kweli.
Because the joy you have, it's going to
Lakini kama umekuja na hali tofauti,
make you a good worshiper. But if you come with a different mood,
sitakwambia uache ukuje, kwa sababu unaweza kukutana na neno, lakini hapo unakuwa na kasoro.
I can't tell you to stop. I come even can be the word here. But there's a problem there.
Sijui kama tuko pamoja.
Are you following?
Unapoandaa safari nyumbani, hivi naenda kwenye ibada, na kama moyo ndani hauna furaha, hata kule ambapo utaenda kule, pengine kwa sababu roho ni wa ajabu, anafanya mambo ya ajabu.
When I prepare, I'm going to church now. If your heart within is not happy, even where you be going, the spirit can change things, but worship starts in the heart.
Lakini maabudu yanaanza wapi? Furaha inaanza wapi?
Joy starts in the heart.
Ili tunapokusanyika hapa, kila mmoja atakuwa anaonekana.
When you meet here, you're going to see.
Hata wakati wa kusalimiana hautasukuma sukuma salimia, unaweza kusalimia hata mtu mmoja hata watu wawili, lakini kama unaganda
Even when you meet each other, you're not going to push. You can meet one person or two. But you're frozen in your heart.
pengine ni kama huko hakuna, pengine umekuja lakini huko hakuna furaha.
Maybe things are not in your heart. You just come, but your heart is not happy.
Lakini Mungu anapenda wanaomwabudu, wanaoenda katika mbele zake, waende katika hali ya furaha.
But God wants people to worship Him in their spirits.
Sifa mojawapo, tutaenda kwa haraka haraka sana, hatutasoma maandiko kwa sababu hapo mbeleni kuna jambo ambalo tutaenda kulifanya.
One of the qualities of worshiper.
Sifa ya kwanza
One of the qualities,
ni yule ambaye anayemwabudu, tayari tumekwisha kuona hiyo, ni mtu ambaye anayeabudu katika roho na kweli.
the worshiper must worship in truth and in spirit.
Roho ndiyo inaanza maabudu, alafu ili sasa ile kweli inaonekana.
The heart starts worship, but it is seen after.
Ndio tutaona sasa kweli kweli huyu mtu ya anajiandaa kumwabudu Mungu, ama kweli kweli huyu mtu ni mwabudu.
Let me see this person is worshiping, ready to worship God. This person is a true worshiper.
Kwa hiyo sifa ya kwanza ama sifa mojawapo, si ya kwanza tu, kwa sababu sifa ni nyingi.
So the one of the qualities,
Sifa mojawapo ni kumwabudu huyo Mungu katika roho na kweli ambayo tumeshaona hapa.
to worship God in truth and in spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sifa ya pili ya mimi ambaye ninaitwa mwabuduo ama ya wewe ambao unaitwa mwabuduo ni kuwa na maisha ya utii
The second quality, for me who is a worshiper, for you is a worshiper, is to live a life of obedience to God.
mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Uwe na maisha ya utii mbele za Mungu.
You must be obedient to God.
Ninapenda kusema nini?
What am I saying here?
Wakati tunapojiandaa ama wakati ninapojiandaa niende kwenye maabudu ama niende kanisani, lengo langu mimi kwenda pale ni kwa sababu kuna yule ambaye ninampenda na ninamtii, ili sasa niende ni mwabudu.
When you prepare, when I prepare myself to come in worship, to come to church, my main aim to come here is the one that I love and I obey. To go and worship Him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sawa, kwa upande mmoja unaweza ukasema hivi, unaweza ukasema hivi ambavyo nataka kusema, lakini sio hivyo.
The other times you can say like this. You can say it this way. Not mostly like that.
Na kama inaweza kuwa hivyo, lakini ina sehemu kidogo sana.
It really takes a little meaning of it.
Ndugu Damas,
Elder Damas,
unakuja hapa kanisani kwa sababu ya nani?
would you come for in the church?
Bwana Yesu asifiwe sana.
To worship my God who is above.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndugu yangu Zeze, kimekuleta hapa zaidi ni nini?
Elder Zeze, what brought you here? Elder Zeze?
Ndio utasema pengine sio ni mambo yuko, pengine Amani yuko, pengine Seri yuko, pengine ndugu Fisto yuko, lakini kuna kitu kile cha mkubwa sana ambacho kimekufanya uje hapa.
What has brought you here, Elder?
Bwana Yesu asifiwe sana.
They say, I should love my God with all my heart, all my flesh, and everything.
Kwa hiyo kile ambacho kimekufanya kila mmoja aje hapa ni kwa sababu Mungu tumwabudu Mungu, kwa sababu tunampenda.
The love of God. It is only to worship our God, because we love our God.
Haijalishi sasa, kwa sababu pale pengine Amani yuko, basi nitaenda pia kumwabudu.
Doesn't matter. Maybe I'm here, I'm Also do meet Elder Amani.
Tutajumuika pamoja na Amani sasa. Lakini Amani si lengo.
But it is not the aim of me coming to church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Ni kwa sababu Mungu amekuokoa na sasa unataka uende,
Because God has saved you. You want to go and worship Him.
na kwa sababu hiyo lazima umtii sasa huyo ambaye unayempenda, kwa sababu mtu hawezi kupenda mtu na asitii.
For this, you must obey Him that you love. You cannot just love a person and you don't obey God.
Sio hivyo? Kama unampenda Mungu lazima pia umtii, na kwa sababu unamtii Mungu, lolote ambalo litakaloamuriwa kwa sababu yake utakuwa tayari.
You must obey God. Because you obey God, everything decided upon you, you'll be ready.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Acha niseme kwa njia,
Let me say this means.
tuko na program ibada, kuna msimamizi anawekwa ile siku.
We have a church program. Someone, a convener.
Si kwamba sisi
Doesn't mean us.
tunataka kufuata zaidi sana yale ambayo sijui yale ambayo msimamizi ama vile msimamizi alivyo.
We only want to follow the way they're leading the service.
Yeye ni kwa sababu amepewa program.
They're leading the program.
Pengine hangeambiwa asimamie siku ile, hangesimamia, si ndio hivyo?
If you're not told to lead, you couldn't lead the service.
Lakini sasa wakati anaposimama ndio tunamuona kwa macho mwanadamu, lakini lengo tu ni kwa sababu ya utaratibu wa kumwabudu
But when they stand here, we see him or her leading. But the purpose is, it is for the order to worship our God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kipindi kama hicho ama kanisani si wote watasimamia, lazima kuwe mmoja ambaye atatuongoza kulingana na programu ya kanisa.
Praise the Lord. Because this session in the church, not everyone can lead the service. There must be one person to be the convener who is going to lead according to the church program.
Na hii programu ya kanisa imewekwa tu kwa niaba ya utaratibu wa kumwabudu,
And this program, it's meant to worship God, not for any person
si kwa utaratibu wa mwanadamu. Ijapokuwa sisi wanadamu ndio tunaitengeneza, kwa sababu Mungu amesema ya kwamba tunachokifunga hapa duniani kitafungwa wapi?
aim. Even if you're the ones who plan for this. God says, whatever we bind on earth is going to be bound in heaven too.
Na tutakachokifungua hata Mungu pia atakubali.
Whatever you open and release here is going to be released in heaven too.
Kwa hiyo tunapopanga utaratibu, Mungu anaukubali.
So when you plan something here, God accepts it.
Ni utaratibu tu wa kumwabudu.
It's only for worshiping Him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Inapofika kipindi cha kuimba, msimamizi akisema kwamba ni kipindi cha kuimba, lazima sasa, kwa sababu tuna ile furaha ile, tuimbe.
Time to sing. The convener says, let's sing. Because we are happy in our hearts. Let's sing.
Na tunayemwimbia ni nani?
And the one you sing for is the one that you obey who is above.
Ni kwa sababu tunamtii yule ambaye tunayemfuata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini tukianza kuangalia ni ule ni fulani, ule ni fulani, na fulani ndio anasimamia, sitaimba.
You start seeing this is the person, this is another person. He leads. I can't sing.
Unaenda mbali kimawazo, unaenda mbali sana, ama shetani amekuchukua hiyo nafasi.
They're going very far in your thoughts. They're going very far in your thoughts. The devil has taken hold of you.
Amen.
Amen.
Imba kwa sababu unayo furaha.
Sing because you are happy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndiposa
And that's why
sisi Wakristo tunaitwa sana
Christians were being mentioned.
tuwe watu ambao tuna sehemu sana ya kuishi pamoja ama kuishi katika hali ya kutokuwa na tofauti tofauti.
Christians should live in unity and without any discrimination.
Kwa sababu tukiishi katika hali ya tofauti tofauti, wakati mwingine ndio inatufanya tunapokuwa hata kwenye ibada na tunapoona mtu anasimamia mfano ama mtu anapohubiri, kwa sababu najua Amani siko naye sawa, unaanza kuona Amani baada ya kuona nani?
If you live in differences, even in the service here, someone is leading service, if they are preaching, because you know, Pastor Amani, I'm not with him, start seeing Amani, instead of seeing God.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God have mercy on us.
Ndiposa ndiyo tuko wanadamu, tujitahidi sana.
That's why we're human. Let's try our best.
Sio kama maandiko anasema hata Ukristo tujitahidi sana, kwa sababu tuko msafara.
We should try our best.
Na safari ni kujitahidi, kujitahidi.
Because you're on a journey. You must try our best.
Kwa hiyo ni nafasi pia kubwa sana.
It's a good chance to try.
Tunapokuwa na utofauti, tujaribu sana kutafuta njia ya kumaliza huo utofauti.
When you have differences, let's try our best to clear and make peace.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Tunapofika sasa kanisani, kila chochote ambacho kitakachoamuliwa tutakifuata kwa niaba ya nani?
When you come to church, everything being decided, we're going to follow according to the because of so obedience,
Kwa sababu kinaamuliwa kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo utii ni kitu cha muhimu sana sisi waabuduo, na tunayemtii ni Mungu basi.
it is for our best as worshippers. We only have to obey our God.
Ndiyo tutatii wanadamu, lakini Mungu ndio wa kwanza kumtii,
We have to obey man, but God is the first one to be obeyed.
na hapo maabudu yatapata nafasi.
And that's when you can worship.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Him.
Utaitwa mwabudu halisi.
You're going to be called a true worshiper.
Sifa nyingine,
Another quality,
Ni kujiweka wakfu kikamilifu.
It is to sanctify yourself.
Kujiweka wakfu kikamilifu ni namna gani?
What does it mean to sanctify yourself?
Wanaita concentration, ni concentration. Concentration na Kifaransa ni hivyo. Kuconcentrate,
To concentrate.
yani wewe una ule utayari wote, yani umejiweka mimi niko tayari, tayari.
You are sanctified.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani tunapokuwa mbele za Mungu, tunapokuwa waabuduo, lazima tuwe na umakini ama tujiweke wakfu.
When you're before the Lord, when you are a good worshiper, you must be very keen. You must be cleansed.
Wakfu ni kitu ambacho ukiweka kitu wakfu ni kitu ambacho kimetengwa.
If something is cleansed, it is set apart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hiki kimetengwa kwa sababu ya kitu fulani.
It has been set apart for a purpose.
Kwa hiyo tunapokuwa mbele za Mungu lazima tuwe watu ambao wako wakfu mbele za Mungu.
So when before the Lord, we must be sanctified.
Kwa sababu tukiwa na utayari, hapo ndipo maabudu pia yatapata kibali machoni pa
So when we are ready, that's when the worship finds a way before the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nasema hatutasoma sana.
We are going to some scriptures.
Kama unaweza enda nyumbani, unaweza kusoma Zaburi, Warumi ile ya 12 ile sura yake ya kwanza.
Read Romans chapter 12 and verse 1.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu.
Offer your body as a living sacrifice, is acceptable and living before the Lord.
Sifa nyingine ni utakatifu na usafi.
Another quality, it is being holy and clean.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hili jambo utakatifu watu wengi linasumbua sana.
Holiness and being holy.
Wengine wanasema duniani hakuna mtakatifu.
They say no one is holy.
Duniani hakuna mtakatifu.
No one is holy.
Lakini ingekuwa duniani hakuna mtakatifu, hata neno watakatifu alingekuwa lina.
If there's no one holy, the word holiness will not be here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Acha tuseme sana.
Let's have a chat.
Kwa nguvu zetu, kwa nguvu zangu, kwa nguvu za kila mtu, hawezi kuwa mtakatifu, hawezi.
In our own strength, in my own strength, anybody's strength, you can't be holy. You can't be holy by your own strength.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini tunafanywa watakatifu wakati tunapoishia Yesu, wakati tunapokuwa ndani ya Yesu, wakati tunapofanya mapenzi ya Mungu, wakati tunapojitoa
But you are being made holy. But when we live for Christ, when we are in Christ, when we walk in the will of God, when we set ourselves for work, because He is holy, He makes us to be holy.
yeye, kwa sababu ni mtakatifu, anatufanya sisi tuwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini kwa nguvu za mwanadamu,
But for my own strength, I can't make myself holy.
pengine na ndio maana wale wanasema kwamba duniani hakuna mtakatifu.
Because people are saying no one is holy on earth.
Watakatifu wapo, tuko watakatifu.
People are holy. We are holy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu utakatifu tunaupokea kutoka kwa Yesu,
Because holiness, we are getting it in Christ.
si kwa nguvu zetu, si kwa kazi zetu.
It's not my own strength, not my own works, not my works.
Amen.
Amen.
Ndiposa
That's why
siri za mambo ya Mungu kama uzielewi, utaona kwamba ni upuuzi, utaona ya kwamba havikuwaki hivyo, lakini vipo, vilikuwa, vipo na vitaendelea kuwa.
the secrets of God, if you don't understand the secrets of God, you see as foolish. You see it's not working, but it is alive. It was, it is, and it will be.
Kwa sababu gani?
That's why
Wakina Ibrahimu hawangeitwa wapendwa wa Mungu, walikuwa wanadamu, sio hivyo?
Abraham will not be called the sons of God, the people of God. They're human. Is it true? It was.
Hatujui maisha ya Ibrahimu, hatujui hayo.
We don't know Abraham's life. Don't you know his life?
Wakina Musa hatuwajui, hawakuwa wanadamu, lakini walitakwa na Mungu namna gani?
Moses. Don't you know Moses? They are not human. But God was praising them every time.
Si nguvu zangu, lakini unapojiweka kwa huyu ambaye ndiye mtakatifu, atakufanya na wewe kuwa mtakatifu.
It's not by my own strength. But when you put yourself before the cleanse of the Holy Spirit, He's going to cleanse you to make you holy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Sifa nyingine,
Another quality,
kuwa wanyenyekevu. Tunapokuwa waabudu wanyenyekevu
to be humble, to be humble, humble, humility, and to be respectful.
na kuwa na adabu. Amen.
Amen.
Wanyenyekevu mbele za Mungu na kuwa na adabu mbele za Mungu.
Humble before God, and even respectful before God.
Na kwa sababu Mungu sasa, na ndio hapa pia watu wanakuwa na confusion.
But because God, that's why we get confused and go wrong here.
Amen.
Amen.
Kwa imani tunamuona Mungu, lakini kwa haya macho hatumuoni, si ndio hivyo?
By faith, we see God. But with mere eyes, we can't see God. Is it true?
Kwa imani tuna Mungu, lakini katika hali ya nje sasa inakuwa na ugumu.
By faith, we have God. But with these mere eyes, it's very hard to see God.
Lakini unyenyekevu ambao tulio nao, kwa sababu tunanyenyekea mbele za Mungu na tuna adabu mbele za Mungu, na hata sisi kwa sisi lazima tuonyeshe unyenyekevu katikati yetu na kuwa na adabu katikati yetu.
But humility that we have in us, because we humble before the Lord and we are respectful before the Lord. Even among us, we must be humble before each other and even respect each other.
Sio kwamba kwa sababu ni mchungaji aanze kutusi watu.
Not because I'm a pastor, start abusing people.
Hivi ni viumbe ambavyo Mungu ameviumba, ni mali ya Bwana.
These are God's creatures. These are the belongs to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mchungaji hataumba mtu na hataumba mtu, muumbaji ni mmoja,
The pastor did not create anybody. And you can't create anyone. The creator is only God.
na si kwa sababu umepewa uongozi ndio unatusi watu.
Not because you're leading, you start abusing people anyhow.
Wewe si kitu.
You are nothing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lazima tuwe na adabu.
We must respect people.
Nionyeshe adabu kwako, onyesha adabu kwako.
Respect me, I respect you.
Na Ukristo na Bwana Yesu asifiwe sana.
And so I represent goes on. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Amen. Mwabuduo ama mwabudu lazima awe na mtu aliye na shukrani
The worshiper. He must be a person of gratitude.
na furaha kama vile tulivyosema.
Of course, having gratitude and even thanks before the Lord.
Shukrani mbele za Mungu. Ndiposa tunasema ya kwamba kila mahali popote pale wewe ni mwabuduo na una muda wote ule wa kumshukuru yule ambaye ni muumba wako.
Thanking God every time. Wherever you are, you are a worshiper. You have every time. You have all reasons to worship your God wherever you are.
Ikiwa hapa kanisani sawa, ukiwa ndani ya gari sawa, ukiwa popote pale sawa, ni hali ya yani una connection na nani?
In church, in your car, wherever you are, you're connecting with God wherever you are.
Mungu wako. Na kwa sababu una connection naye, lazima umshukuru kwa yale wewe unaona ya kwamba
Because you're connecting with Him. You must be thankful to Him whatever He has done for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu anapenda shukrani sana.
God wants us to be thankful.
Nikwambie kitu kimoja, unakijua.
Let me tell you something. You know it.
Mungu ana wivu sana.
God feels a bit jealous, but his jealousy is sweet.
Lakini wivu wake ni mzuri, si mbaya. Amen.
Amen.
Kwa sababu zaidi yake yeye hakuna kitu kingine, hakuna mwingine.
Because above him, there's nothing above him. No one is above him.
Na kwa sababu alifanya kazi ya kukuumba, ya kuniumba, ana wivu na mimi.
Because he worked to create you and me. He is jealous of me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huo ni wivu mbaya.
Is it a very bad jealousy?
Eh? Acha niwachekeshe kidogo.
He deserves it.
Nikiwa na wivu na mke wangu ni vibaya?
When he feels jealous of his wife, is it bad?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sio vibaya.
It's not bad though.
Na usione haya.
Please don't be shy.
Huyu ndiye niliyemchagua.
That's his wife.
Na Mungu akakubali ndio wangu.
And that's God is going to accept it.
Lazima niweze kuwa na yeye na wivu.
And you must guard, guarding it and not be jealous. Jealous.
Nimesema vibaya?
There's no problem. There's no problem anywhere.
Hawezi kuona mama watoto pale akisumbuliwa na mwingine.
Please, disturbing your wife anyhow, please. Why? No good. No.
So Mungu ana wivu mzuri kwa sababu sisi ni mali.
God has no jealousy. Because we are His. We belong to Him.
Mimi ni chombo cha Bwana yeye, ndani yangu mna mali.
I'm a vessel of God.
Mali ya nani?
I'm a vessel of God and I'm carrying wealth in me.
Sasa kama niko na mali ya Mungu, atakosaje kuona wivu?
If I have wealth of God, why can't you feel jealous of me?
Atakosaje kuona wivu?
How can you feel jealous of me?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lazima tuwe watu wa shukrani na adabu mbele za Mungu na hata mbele zetu sisi kwa sisi pia.
You must be thankful and even respectful for God.
Na lingine ni kumtanguliza Mungu katika mambo yote. Hilo anapenda sana.
Put God first in everything.
Katika mambo yako yote tangulize kwanza yeye.
One of your characters must put God first in everything.
Katika mambo yako yote huo unamweka Mungu first, alafu mengine baadaye.
In everything you do, put God first. Put God first and everything follows.
Amen.
Amen.
Usiweke wewe mambo yako mbele alafu ya Mungu.
Don't put your stuff first, then God behind. No.
Hivi nasema na waabuduo, sisemi na wale ambao sio waabuduo, sawa?
I'm talking to worshippers. I'm talking to worshippers.
Kwa wale ambao sio waabuduo wanaweza wakafanya vile vyao, lakini sisi kwa sababu ni waabuduo mbele za Mungu,
Those who are not worshippers, they can do whatever they do. But because we belong to God and we are worshippers of God,
ni lazima tumweke Mungu mbele.
we must put God first.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tumtangulize mambo yetu.
Let's put him first.
Na yeye amesema mnipe haja zenu, yaani haja zenu mimi nizijue.
He says, give me your needs. I want to know them.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Kila chochote kile ambacho tunachoazimia, tunachofikiria, tumwambie Mungu, ona hiki ninafikiria, hiki ninafikiria, hiki ukinisaidia mfano.
Everything we desire, we tell God, look at this, look at this, look at this, help me.
Ona Mungu ni hivi. Yaani unamtangulia, unamweka wewe yeye kuwa wa kwanza katika maisha yako.
You're putting him first in everything.
Hiyo ni hali ya mwabuduo ambayo inampaswa kumwabudu. Nataka tumalize la mwisho.
The last character or the quality of a worshiper.
Waabuduo
Worshippers.
lazima tuwe waabuduo kwa kweli.
We must be true worshippers.
Hii sasa ndio ile hali ya nje sasa,
This is the outward picture now.
kwa sababu maabudu yanaanza moyo,
Because worship starts in the heart.
yadhihirike sasa wapi?
May it be seen outside now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ukisoma ile Mathayo 15:9 ama 8 mpaka 9 unaweza kupata.
When you read Matthew 15,
Lazima sasa kweli ionekane.
the truth must be seen.
Na ndio hii sasa tunaishia sasa.
This is what we see. We are living here every time.
Maabudu yao ya kweli ambayo sasa inaonekana, kwa sababu yakiwa ndani si rahisi wewe kuyaona, si rahisi mimi kuyaona vile ndugu alivyo.
We must see true worship that can be seen. If it's on inside, no one can see. No one can see. The way they're worshiping, I can't see.
Lakini sasa itakapodhihirika hapo ndio kweli huyu mtu mwabudu, huyu mtu ana hali ya kumwabudu.
For it to be seen outside, I said, this person no worshiper. Oh, they're worshiping God, they're worshiping this.
Ndio hii sasa tunayoifanya hapa.
This is what you see here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na sasa tunapokuwa kwenye ibada,
And when we're in the service,
kwa sababu ama kwa lengo la kumwabudu Mungu, lazima sasa kuwe na harmony.
for the aim of worshiping God,
Harmony ndio nini?
there must be synchronization, harmony.
Harmony. Utaratibu ama harmony. Harmony,
Kiswahili inatafutwa, Kiswahili.
utaratibu. Kama ndio utaratibu.
There must be an order.
Yaani kuwe sasa kwa sababu hatutamwabudu Mungu bila order.
There must be an order. We can't worship God without any manner of doing it. It is in order.
Kwa sababu Mungu ni wa order.
God is orderly.
Mungu ni wa order. Lazima sasa tumwabudu huyo Mungu katika order.
We must worship God kwenye utaratibu unaofaa.
Katika order ndio hii inayoonekana sasa.
That's what we do it here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Msimamizi anakuwa hapa.
The leader is leading here.
Si tumekuja kwenye ibada.
We've come to start the service.
Tunataka tuanze ibada.
We want to service.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi si msimamizi mfano.
I'm the convener for today.
Ni muda wa kusimama tuanze ibada.
It's time to start our service.
Si ndio oda hiyo sasa?
Everyone to stand. That's the order.
Hiyo oda inatolewa kwa sababu tumwabudu sasa katika ile hali ya kweli, katika ile hali ya katika ile hali ya utaratibu.
For us to worship Him in truth and in spirit, in good harmony and in good order.
Kwa sababu kwa muda mmoja sitasimama, mwingine asimama, mwingine asimama, ili tuongoze ibada.
Not everyone can stand and say, do this and do this. No. It can't be like that.
Haitakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord. We stand.
Tusimame, ni muda wa kuanza ibada.
It's time to start our service.
Sasa wewe mwabuduo utakaa chini ama utasimama?
You, the worshiper, will you keep on sitting down or stand?
Wewe mwabudu sasa ambaye umekuja kumwabudu Mungu, utakaa chini ama utasimama?
You worshiper, you have come to worship God. Will you just keep on sitting down?
Na kama unakaa chini, unamheshimu, unamtii Mungu.
And if you sit down, are you really obeying this, obeying our God?
Na ndio hapa kanisa tunaonekana kwamba wakati mwingine hatukui,
That's why we're not growing up. Some of us are not growing.
ama Ukristo wetu hatukui, tunakuwa kila siku kama na ule Ukristo wa
We are not growing up Christianity. We remain eating, drinking milk every day, milk every day.
kawaida kawaida kawaida, Ukristo si wa kawaida kawaida.
We remain young.
Ukristo ni wa kukua.
We have to grow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata wageni wanapokuja ama mgeni ambaye ana ukomavu wa kanisa akiingia kwenye ibada atatambua hii kanisa inakuwa,
When visitors come in, that they have grown, when they see the service, they will know this church, people are growing or not. A visitor will know that if they have grown in church life.
hatasema hii kanisa
This church, people are still young here.
hatasema, lakini atajua.
You know, say, but they will know.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Ile hali ambayo tunayoonyesha sasa.
They we are doing in the church service.
Msimamizi akisimama kama vile tulivyosema, tusimame tuanze ibada.
Service leading, let's stand and worship.
Wewe unakaa chini.
You're sitting.
Hivyo unakuwa hivyo.
Are you really growing here?
Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni wakati wa praise and worship.
It's time to do praise and worship.
Waweze kutuletea nyimbo mbili za wokovu mfano.
The worship team to lead us in the two songs, salvation songs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Umesema nyimbo mbili za wokovu, alafu wewe unapofika hapa, Bwana Yesu asifiwe sana, utaenda na chorus inayosema umefuata.
Say two salvation songs. When you come here, praise the Lord. You give us a chorus. Have you followed the order? Have you?
Jamani, ndio kukua kwa kanisa, ndio kukua kwa Ukristo.
That's the growth of the church. That's the growth of Christianity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Fuata kile ambacho kimesema.
Follow whatever has been given for you. Utaratibu.
Na Roho akiona pengine za wokovu za kusifu
Salvation songs for praise.
na msimamizi huo unasema mambo ambayo yanasikilika kwa
And the convener, you speak what means to the congregation.
sio mambo ya kutafuna tafuna.
Not storing some words.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sio mambo ya kutafuna tafuna, kwa sababu hawa wewe ndio umepewa hicho kipindi ili tumwabudu Mungu katika ile haki, na usipotuelekeza vizuri yote yatakuwa.
Speak clearly, speak clearly. You are the convener here. For us to worship in truth in harmony. If you don't lead us somewhere, there's going to be a wayward service here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yaani kumwabudu Mungu tu, hatutamuona kwa macho, lakini kile ambacho tunachofanya kwa niaba yake yeye ametii.
Not only we are doing it on his behalf here, and he has made a tick. He has approved our service.
Bwana Yesu asifiwe sana. So fuata zile nyimbo mbili.
Follow the order to be given.
Amen.
Amen.
Wakati wa praise and worship, kwa sababu harmony lazima, yani tunapokuwa katika kipindi mfano sasa cha kuabudu, ili nataka kuongea na watu wa sifa na maabudu, tunafanya kazi nzuri, lakini tunataka
During the praise session, you must have a good harmony here. When you're worshiping here, for the worship team now, the leading team. But you want to do better.
tuboreshe zaidi.
You want to do better.
Wakati wa kusifu sio wakati wa kubreak
During praises, it's not time
masifa, kwa sababu wakati tunapoanza kuabudu, kama vile maandiko yanavyosema, Mungu anakaa katikati ya sifa.
to break the during the session. So when you're worshiping, as Scripture
Tunaanza uvumba.
says God dwells in praises.
Wakati maabudu ni ile tunaanza manukato, yani tunaanza kumimina uvumba ili Mungu apokee.
We are receiving the anointing. For God to receive the anointing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunaanza
We are burning the incense for God to receive the incense.
kumimina uvumba ili Mungu apokee kile ambacho tunacho.
For God to receive our worship.
Sasa tunapoanza kuimba, tunapoanza kusifu, mnafika mahali, kwa sababu hapo wakati wa kusifu kila mtu anajitahidi, kila mtu anajitahidi, lakini sasa unapofika ku break,
When we start singing here. Because here, during the praises, everyone is trying to dance, to bouger a bit a bit. When you start breaking it,
ujue tena ile spirit yote
you know things have, there's a change, there's a shift.
sasa mpaka tena ije ifikie.
For you to take it back again, it's going to be quite hard.
Jamani,
Brethren,
kusifu ni enchaînement, enchaînement ndio wanaita enchaînement.
it's a chain when you're praising.
Wakurugenzi wa praise and worship, wakati mnapokuwa kwenye practice, mipangilio yote tayari mumekwisha
Praise and worship team. When we are in try and arrange so well.
Unajua hapa pakiwa hivi, mwenyewe ataingia hapa bila ku break ni mtu fulani, na ataingia mahali kama hii.
For after this one, we're going to come next. Without breaking this person. And I'm going to do it this way.
Na utaona masifa na maabudu ina mpaka wakati utakapofika kumaliza kumwabudu Mungu.
And you see there's going to be a chain during the praise, even as you continue in the slow songs,
Roho wanasemaka wa kujazwa watajazwa.
the Holy Spirit is going to speak. We're going to be filled with the Holy Spirit.
Hata kama utajazwa furaha itaonekana.
There's going to be joy.
Ile kujazwa unaweza kusema kwa lugha na furaha ingine kujazwa furaha itaonekana.
People can be spirit filled. There's even joy, the joy of the Holy Spirit.
Yote ni hali ya kujazwa. Lakini kama unaona kipindi cha sifa na maabudu watu wanavurutana, wanavurutana, ma break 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 break,
When you during praise session, things are not working out so well.
manukato inakuwa inachukua muda sana kufika mbele.
There's a less receival of the worship.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Si watu wa sifa tupo.
Worship team, can you hear this?
So ni vile mnavyofanya practice na mnajipanga, kwa sababu katika hali ya kumwabudu Mungu au katika hali ya kumsifu, kusiwe ile mabreak.
Well, the way you practice, you prepare yourselves in preparation for worship or to praise God. Don't put too many breaks.
Hata kama tunaanza na nyimbo mfano za wokovu, sawa?
When you start with the slow songs, salvation songs,
Mtakapoingiza zile ambazo ninyi mnazipenda sana, kusiwe break.
when you bring your common songs, we don't need more breaks.
Kusiwe break.
We don't need any breaks.
Si Mungu amewapa ninyi maarifa?
God has given you the skills.
Hiyo wenyewe mnaimba, Mungu amewapa roho ya maarifa.
God has given you the skills.
Uko nayo.
You have the skills.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana roho ya maarifa.
You have the skills and understanding.
Wokovu papa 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 papa, tumemaliza zile nyimbo mbili.
After worship, after the salvation songs, don't give us breaks.
Sio kama ubreak ili tena uanze kwanza kusema sema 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 mfano, alafu tena kuja tuingie.
Start talking and mentioning then you come with the new songs. We are relaxing here.
Huku kwenye tutaanzia tena.
Are we going to start again?
Na hii damu ya wazee imekauka.
And some of us, They're already old.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nafikiri nimechukua muda sana, lakini tunapenda kutengeneza hali za kuabudu, kwa sababu lazima tukue katika hali za kuabudu.
We want to make things better. We must grow in our worship.
Tunapokusanyika kama hivi, watakatifu wa Mungu, tutakapokuwa tumetoka humu, tu tuna baraka.
When we gather like this, we must move out of this house happy and jovial, because we're in the house of God worshiping.
Tunasema kwamba tulikuwa mahali pa kuabudu. Kwa hiyo kama kutakuwa change za nyimbo za wokovu kuingia zile za sifa zile ambazo kuwe ile hali,
There's change of songs to the other songs. There must be a good transition.
na pia katika kutoka kumaliza sifa sasa unataka kuingia kwa maabudu,
Even after finishing the first songs, we want to come to the slow songs.
si kubreak pia.
Please don't break again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Acha niite mtu mmoja hapa. Je, karibia kwanza. Tafadhali karibia.
Jenny Oka.
Mama, siku hata piga makofi, piga wewe akiwa tu unaona watu hapa.
Gonna stand there. Clapping, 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 worship, worship. Don't feel like you're forcing them to serve.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Yesu wa uzima, wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima.
Hivyo wapiga vyombo unapandisha?
The instrumentalist, you increase the voice.
Wapiga vyombo
You increase the voice of your instrument, the bass, and the lead guitar, the keyboard.
wapi?
You increase the tempo, and tempo increase. You slow down.
Keyboard wapi wapi wapi?
The drums, the keyboard, the guitar, it becomes slower because there's a transition.
Unaenda kuna hali ambayo kipindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Utapata Mungu ana mambo makubwa sana.
God does his things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika sifa na maabudu Mungu anaonekana.
In the praise and worship, God is being seen.
Hautatuingiza baba.
You have left here.
Wa uzima wa milele.
Yesu wa uzima, Yesu wa uzima.
Unajiandaa hivyo na wewe, lakini akiwa hivyo sasa ingiza kumwabudu. Oh.
Practical, si mchezo, it's not practical, not easy.
Ya, mimi hakujiandaa, lakini wanapokuwa huko na. Kwa hiyo kwa sifa na maabudu lazima tuwe na
We need practice. The worship team, you must lead us. We need a good transition from the instrumentalists.
wapiga vyombo ndio hivyo, vyombo navyo si
Don't raise your instruments when there's a transition.
usionekane piga nani drum kwa nguvu.
You play drums until you want to destroy the drum.
Fulani anapiga
Please, don't showcase here.
enda katika hali ya riziki hawa watakatifu wanangoja hapo, wanangoja wazungumze na Mungu wao.
Please, just follow the congregation, how the mood is flowing. They want to speak to their God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Naamini ya kwamba tumechukua muda.
I believe we have listened and taken time.
Tutakuwa na kipindi angalau cha kumsifu na kumwabudu Mungu.
We're going to worship our God very well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kipindi cha kumsifu na kumwabudu Mungu.
Time to worship and to praise our God.
Mungu wetu ni Mungu ambaye anakaa katikati ya sifa
God dwells where there's praise and worship.
na waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana nalifu.
I was glad I was to go to the house of God.
Amen.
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 Na utaona kila wakati tunapokutana Mungu wetu atakuwa anajivunia, atasema hapo kuna wanangu, hapo kuna wanangu, hapo kuna wanangu, hapo kuna wanangu, hapo kuna wanangu.
And you see, whenever we gather again, God is going to be delighted and happy and so proud of us. They are my children there. They are my children there. They are my children there. They are there.
Amen.
Amen.
Ni mengi kama vile Paulo alivyosema, tunaweza kuongea lakini hatuna
There's so many things as Paul said, but there's not enough time.
na Mungu atubariki sana.
And God bless you.
Kwa hiyo kile ambacho tumeweza kupokea kwa kipindi ambacho kitakachokuja, tujitahidi ili tutakapoenda manyumbani tuseme Mungu asante kwa sababu
Whatever we see today, for the time that is coming, let's try. So they go home, tell God, thank you, you're with us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na magonjwa Mungu anaweza kukutana nayo na afanye jambo, na walio na mahitaji Mungu atakutana nao na wafanye jambo, kwa sababu tunayo furaha tukimwabudu Mungu katika furaha.
And God is going to answer the sick. He's going to heal the sick. He's going to answer every prayer item. Because we are happy, we are delighted. We are in His house.
Asante sana.
Thank you so much. And God bless you.
Umeacha.
Tunanyenyekea na kujua kwamba ni wapi Bwana tumeanguka. Mungu wetu, endelea kutukumbusha, endelea kutukumbusha kupitia neno lako Bwana Yesu. Tunakupenda Mtakatifu wa watakatifu, kanisa limebaki yako, tunataka kuabudu katika roho na kweli. Asante Mungu wetu kwa sababu hutatuacha. Asante Mungu wetu kwa sababu unatupenda. Asante Mungu wetu kwa sababu unatujali. Ndio maana unatukumbusha katika neno lako ni wapi Bwana tulitakiwa tusimame. Asante Baba yetu kwa sababu unaenda kutukumbusha. Acha Roho Mtakatifu atembee na kanisa lako. Acha Roho Mtakatifu atembee na mama yule. Acha Roho Mtakatifu atembee na baba yule. Acha Roho Mtakatifu atembee na mtoto yule. Acha tukuabudu katika roho na kweli. Asante Bwana Yesu kwa sababu utatukumbukia. Mungu wetu, simama nasi, simama na kanisa lako Bwana, simama katika kuabudu, simama katika nyimbo, simama katika sifa. Asante Baba yetu kwa sababu hutatuacha. Roho wako Mtakatifu atembee na kanisa lako. Roho wako Mtakatifu atembee na kanisa lako. Ni wapi Bwana tumeanguka? Ni wapi Bwana tumekukosea? Acha Bwana ili tuweze kukumbuka. Ni wapi Bwana tumekumaza ili tuweze kusimama kwa zamu. Mungu wetu, tunakuhitaji sasa. Zungumza na kanisa lako, zungumza na kanisa lako Bwana. Asante Baba yetu kwa sababu utatenda kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana Yesu Kristo, tunasema asante kwa upendo wako. Tunasema asante kwa mengi ambayo unaendelea kututendea. Hakika uko Mungu, hakika uko Mungu, na ndio maana Mungu na kwako unaongea na kanisa lako kwa wakati wako. Unaongea na kanisa lako kwa namna jinsi unataka kufundisha kanisa lako. Tazama neno nzuri ambalo limekwenda kuanguka miongoni mwetu. Ulitaka kutufundisha namna gani ya kuweza kukuabudu Mungu. Hakika watu wengi wanakuja kanisani lakini hawajui namna gani wanaweza kukuabudu. Lakini wewe unasema ya kwamba waabudio halisi wanakwenda kumwabudu Mungu kwa furaha. Na sisi Bwana tunahitaji Roho wako aendelee kutupatia furaha ya kuweza kukuabudu kwa haki na kweli. Maana tukikuabudu kwa haki na kweli, kila kitu kitakwenda kutembea kwa mpangilio. Tukikuabudu kwa haki na kweli, kila kitu kitakwenda kutembea sambamba na mapenzi yako, na hicho kitakwenda kupandisha manukato huko mbinguni uliko. Ninaamini Mungu utakwenda kuliwezesha kanisa hili ili Bwana tuonekane wenye kuabudu kwa haki na kweli. Asante Mungu, maana utakwenda kubariki sote ili tuweze kukuelewa ya kwamba unahitaji utaratibu, unahitaji utayari wetu, unahitaji kutulia kwetu ili Bwana kazi zako ziendelee mbele. Asante sababu umezungumza na kanisa lako, na sisi Bwana tuendelee kutulia huku tujue ya kwamba Mungu anahitaji tumwabudu kwa haki na kweli. Asante Mungu, barikiwe, maana wewe ni mweza yote. Tunaomba hivi kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.